Hello everybody, welcome to my channel. Katika video hii tunakwenda kuangalia namna gani unavyoweza ukaboresha mpango wako kwa kupunguza au kuongeza task na subtask katika mfumo wa PEPMIS. Kwa mwanzo tulikuwa tunatumia hii button hapa inaitwa Institutional Performance Planning kwa ajili ya kutengeneza mpango, ila sasa hivi ukiingia ukataka kufanya chochote kwenye mpango wako itakwambia bad request is not a time for planning. Kwa inabidi uache chana na hii button sasa, uje kwenye hii button ambayo nimeshaifungua hapa inaitwa Annual Institutional Performance Planning Update. Kwa utakuja kwenye hii button ukigusa, kisha ukishaigusa kwa mara ya kwanza, kwa mfano yani niseme ukigusa itakuja hii option hapa inayosema task na subtask, na yenyewe utaigusa pia. Ukigusa ndo mpango wako kazi utauona pale. Sasa unataka kuongeza labda task mpya, utakuja kwenye hii button hapa ya create task, utagusa hapo, kisha labda utaandika task yako. Kwa mfano labda nachukulia mfano tu new task, new task, kisha utakuja kwenye button hapa kwa ajili ya kusave, uta click hapo, itaonyesha kwamba nimekwisha save, na ukija kwa chini kabisa hapa utaiona hiyo taski yako, na kwa mbele yake hapa itakuwa na button kwa ajili ya kuwezesha kutengeneza subtask. Kwa ukija hapa ukafungua, unakuja kwenye hii option ya kwanza hapa create subtask, utafungua hapo, kisha hapa nitasema hii subtask task 1. Hii inaonyesha kama mfano. Of course unaweza kaandika chochote na ambacho wewe subtask yako ni nini, ila tunachukulia mfano kwamba hii nimetengeneza subtask 1 hapo hivi. Subtask 1 tayari nimeshaitengeneza, na ukiangalia hapa sasa hivi hii, ukigusa hii button hapa ya subtask utaikuta na option kwa mfano labda kusubmit, kuna kudelete pia. Unaweza ukaidelete hiyo subtask na pia unaweza ukaisubmit kwa ajili ya kufanyiwa utekelezaji na nani na mkuu, ili airudishe kwako kwa ajili ya kuanza kufanyia utekelezaji. Kwa hiyo sana sana hapa button ambazo zina function ni hizi hapa kwenye hii subtask mpya. Unaweza ukaiedit, unaweza ukaisubmit na unaweza ukaidelete. Hizi zingine hizi za juu hapa performance indicator mpaka akusetie nani mkuu wako wa kituo. Na kwa mfano hii option ya kudelete pia unaweza ukadelete subtask yoyote ile ambayo umeshaitengeneza hapa, ila tu hiyo subtask iwe haujaifanyia utekelezaji, ina maana iwe na 0% ya utekelezaji. Ukisema uifanyie editing subtask ambayo umeshaifanyia utekelezaji haitakubali hilo. Kwa kama subtask ambayo unaona hujaielewa na unaona umeandika kimakosa na haitakuwa na haujaifanyia kabisa utekelezaji, unaweza kaja huku na kuidelete au kuiondoa kama unaona haifai. Kwa hivyo ndo namna ambavyo unaweza kutengeneza task na subtask katika mfumo wa PEPMIS. Kwa ni hayo tu alivyo katika video hii. Kama unahisi video hii imekusaidia, unaweza ukabonyeza like na pia kusubscribe kama hujafanya hivyo, kwa sababu hivi vyote kulike na kusubscribe ni bure kabisa kwa YouTube. Mpaka kufikia hapo sina la ziada. Tuonane katika video inayofuata.